Bana, yes, nipe bingo moja nikupe somo. Leo niko kipande fulani hivi. Yes, tumekuja kupiga story na wana na watu tofauti tofauti kupata comment kuhusiana na maneno ambayo yanaongeleka sana ama yamezuka, alafu hatujajua maana halisi ama yana athari gani. So tumekuja kupata comment tofauti tofauti kwa wadau tupate kujua vitu vingi sana. So tutapiga piga story na wana kujua ni comment gani wanazo kuhusiana na neno fulani ambalo watu wengi sasa hivi tumelizoea kama kudanga, na tunafahamu kuwa kudanga ni neno ambalo kama mwanamke ama mwanaume anachakarika ili apate pesa, yani anahangaika kwa masponsa nini ili apate pesa, mkono uende kinywani. So kwa zamani wanasema kuwa ilikuwa kama ni umalaya ama ni biashara fulani hivi ambayo haipo fresh kwa jamii. So leo tutapiga story na wana kupata kujua ni kitu gani ama ni comment gani wanayo kuhusiana na neno hilo la kudanga. Mimi ni Wahid Boy na hii ni Nia, ni burudani pekee unapata manjomboli ama story yote yanahusu burudani, au sio? Mimi ni Wahid Boy, tuenzetu tukacheki na wana alafu tutarudi kibao. E bana, yes, nipe pointi tatu za nguvu. Nipo pande fulani hivi kupiga story na watu kadhaa kuhusiana na komenti za neno kudanga. So tupo na moja ya mdau ama ni bi mkubwa, tutapiga naye story mbili tatu tupate komenti yake kuhusiana na neno la kudanga. Shikamoo, heshima yako mama.
Marahaba mdogo wangu, za nyumbani? Pole na majukumu.
Salama, asante. Familia zinasemaje?
Na familia ziko poa, tunamshukuru Mungu.
Watu wanataka kukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Majina naitwa Mama Miki au Asha.
Mkazi wa Dar.
Naishi Dar es Salaam maeneo ya Goba.
Okay, kuna misemo imezuka hapa kati kuhusiana na teknolojia na dunia kukua kwa kasi kama msemo wa kudanga. Wewe ukisikia neno kudanga, waga unapata picha gani kichwani kwako?
Kwanza mimi neno la kudanga huwa silipendi. Kwanza naona kama neno la kihuni. Lakini neno la kudanga wanamaanisha kwamba ni mtu ambaye ni mdada, yani sasa ni mdada. Yani neno tukata kwa mdada kwamba ni mdada ambaye ni muhuni.
Yaani
Yani ni mtu wa leo mwanamume huyu kisha kutwa mwanamume huyu kisha kutwa mimi ni nani?
ni mtu ambaye anatumia mwili wake kupata.
Ni mtu ambaye anatumia mwili wake yani kupata pesa.
Okay.
Ndio mimi ninavyoelewa maana ya kudanga.
Kijamii uwaga anachukuliwaje huyo mtu?
Kijamii ukiambiwa mimi ni mtu wewe unadanga, yani kwamba kama umedharaulika. Yaani kama mtu amekuona kwamba wewe ni muhuni zaidi, yani kwamba unadanga leo umeenda kwa Juma kisha kutwa kwa Ali, mara kwa John, mara vipi. Kwa hiyo ndio kwamba wewe ni mdangaji. Kiukweli sio neno zuri kiubinadamu. Haipendezi. Kwa mimi nijuavyo.
Una mtoto wa kike?
Hapana, mimi na mtoto wa kiume mmoja tu.
Okay, labda unamsikia mtoto wa jirani yako anadanga kwa ajili ya kupata pesa, na ukiangalia kipato ni kikubwa na familia yake haikidhi mahitaji yake. Kuna mahitaji ya mtoto ambayo anatakiwa apate. So wewe kwa upande wako waga una comment gani?
Kwa upande wangu mimi kama nikisikia bwana mtu fulani ni mdangaji, sasa inategemea na danga danga. Kuna mwingine labda sio hana tabia sio ya kwamba uhuni huku na huku, labda tu mwenyewe yuko single mother, labda tu mwenyewe anahudumia watoto wake tu vizuri, anafanya biashara. Kwa kiuhalisia mtu kama ukiwa una mume utaambiwa tu mdangaji. Kwa hiyo ni jina ambalo mimi silipendi, lakini sio kwamba eti kila mdangaji kwamba eti ni muhuni, labda anaenda kuruka ruka huku na huku, labda kuna mwingine tu anakaa mwenyewe bila mume, anafanya tu mambo yake mwenyewe, biashara zake, anatafuta riziki ya watoto wake kula. Unaona kama jina mdangaji, labda huna mume maalum. Unaona kwamba huyu ni mdangaji, si kwa sababu huna mume. Kwa hiyo jina ambalo kiuhalisia sio jina zuri, lakini sio kila mdangaji kwamba eti kila mtu anafanya uhuni kama hivyo kurukaruka kuna huku, sio kweli.
Wasichana wa sasa hivi wanaona ni fashion kwa sababu zamani kuuza mwili wake ilikuwa inasemekana kama yani inasemwa kuwa ni malaya, lakini sasa hivi wakaficha kusema kuwa ni anadanga, lakini ina tafsiri moja. Kwa msichana ambaye anasema ni fashion kudanga, unampa neno gani ama unampa ushauri gani?
Kiukweli mimi kama mzazi naongea, kwanza sio jina zuri kutumia kudanga, kwa sababu kama ni swala la uhuni imeanza siku nyingi. Sasa jina la kudanga sio limetokea wapi? Kiukweli sielewi, lakini kiuhalisia sio jina zuri na pia sio vizuri. Yaani jina tu kama lingekufa la udangaji, mimi silipendi. Yaani mimi kama mimi kiukweli silipendi jina kama, yaani kama mtu akamwambia wewe mdangaji, yaani kama vile umedharaulika mno.
Okay, comment ya mwisho kwa wazazi.
Wazazi yani unamaanisha vipi?
Wazazi wa sasa hivi wanachukuliaje wanao wanavodanga ama wachukulie vipi neno kudanga ama hii tabia ya kudanga mjini? Wanaweza kuwadhibiti watoto?
Hilo swali ni gumu. Kumdhibiti mtoto je, ni kazi ngumu kwa sababu anaweza kabla nyumbani umemlea malezi mazuri na akitoka nyumbani labda ameenda safari yake anajua labda anaenda kwa rafiki yangu fulani. Kumbe huko anafanya masuala ya kiuni, wewe huwezi kujua.
Ndio.
Cha muhimu ni kwamba ni labda mtoto katoka nyumbani, ongea naye, bwana, unatoka kule kwa rafiki yako, unaenda kufanya kazi gani huko? Mama, mimi nafanya hivi na hivi na hivi. Kama unahisi kama ushakusikia labda mwana ni mdangaji, basi jaribu kuongea naye kwanza kabla hajatoka. Maana kuna mwingine hata kama nyumbani mstaarabu, lakini akienda huko nje alama anafanya wewe huwezi kuyajua.
Kweli kweli.
Sio umeelewa. Na mwanao anaitwa mdangaji lakini wewe hujui kama mwanae anaitwa mdangaji. Utasikia tu huyu mama mwanae fulani bwana, mama yake mwana mdangaji. Lakini wewe mama mzazi unakuwa hujui.
Kweli kweli.
Wewe kiuhalisia mzazi unakuwa hujui kama yeye ni mdangaji. Kwa hiyo ukija kusikia mwanao, nimesikia neno baya. Wewe ni kweli mwanangu unafanya hivyo? Unaweza ukamsema, ukamuhoji, ukakaa naye chini, ukamwambia, ukamuuliza kiustaarabu kama ni kweli anafanya hivyo. Unajaribu kuongea naye kiustaarabu.
Aya, asante kwa time yako.
Asante na wewe.
Bana, I think utakuwa umepata vitu fulani hivi ama madini fulani kutoka kwa mama yetu hapa kuhusiana na neno la kudanga, ama ushapata comment, lakini pia umepata kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na neno kudanga, neno la kudanga. Mambo vipi?
Poa.
Issues zinaendaje?
Safi.
Okay, unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Rabia.
Rabia, mkazi wa Dar es Salaam.
Yeah.
Okay, leo bana tulikuwa tuna neno kudanga kuhusiana na utandawazi nini, kuna maneno mengi yanazuka sana mjini, unajua eh? So ukisikia neno kudanga unapata picha gani kwenye akili yako yani? Chap.
Kudanga.
Yeah.
Nikisikia neno kudanga napita picha gani?
Yeah. Au unaelewa vipi neno kudanga?
Neno kudanga. Kwa mimi ninavyoelewa kudanga ni ile hali ya binti au mama, yani mtu wa jinsia tofauti tofauti, anakuwa na mahusiano tofauti tofauti, sio kwa lengo la mapenzi. Yani anakuwa kwenye mahusiano hayo kwa lengo la kujipatia kitu fulani, labda yuko kwenye mahusiano na fulani ili labda anampa hela, yuko kwenye mahusiano na fulani kwa sababu anampenda, yuko kwenye mahusiano na fulani labda kwa sababu yani kuna kitu anakipata kutoka kwa yule.
Okay, so jamii inawachukuliaje watu ambao wanadanga?
Siwezi kusemea moyo wa mtu wala
Yeah, wewe ni moja kati ya watu ambao mpo katika jamii. Mnawachukuliaje watu ambao ukisikia mtu anadanga?
Kwa jamii kama jamii siku zote tunachukulia kama sio kitu kizuri kufanya, lakini sasa unakuta mtu anafanya pengine kutokana na mazingira, mwingine aliwahi kufanya akaona kuna manufaa fulani anapata, kwa hiyo anaona bora aendelee kufanya kwa sababu kuna kitu anakipata.
Zamani ilikuwa ina maana tofauti na sasa hivi. Zamani kudanga ilikuwa ni mtu ambaye anauza mwili wake. Ila sasa hivi wadada wakaamua kuficha, waseme kuwa tunadanga, yani kuficha ile kauli ya tunajiuza, sijui tunaelewana. So wewe kama wewe una comment gani na wadada ambao wanasema kudanga ni fashion?
Kwa mimi kudanga sio fashion wala sio kitu kizuri kufanya, lakini watu wengi wanafanya kutokana na mazingira, ni hali labda ya kiuchumi haijakaa sawa, kwa unakuta mtu anafanya. Wengine wanapenda, wengine wanafanya kwa sababu wanamuona fulani anafanya, labda kuna mafanikio alipata naye akajiingiza afanye, labda pengine atapata. Kwa kila mtu ana kitu tofauti anachokipata kutokana na hiyo kudanga.
Wewe ni moja kati ya wazazi ambao wanategemewa baadaye uje kuwa na mtoto ama labda una mtoto. Tutumie njia gani wazazi kuwalinda ama kulinda kizazi chetu ambacho kinakuwa kwa sasa hivi kuhusiana na hii hali ya kudanga?
Mimi kama mzazi ajaye, sana sana tungewashauri tu watoto wetu kwamba yani tuwafundishe kitu, labda wajiwekeze katika kitu fulani.
Yeah.
Jiwekeze katika elimu, lakini pia jiwekeze katika kujiajiri. Yani jiwekeze katika mafanikio yako binafsi tofauti, yani usidange, tegemea elimu ndio, lakini nje ya elimu ya darasani pata pia elimu ya kidunia kwamba kuna vitu fulani vizuri nifanye, kuna vitu fulani sio vizuri nifanye.
Okay, neno moja kwa watu ambao wanadanga ama neno moja kwa jamii.
Ushauri wangu mimi, kama ulifanya labda pengine inatosha sasa hivi, yani kwa sababu kuna waliofanya kwa malengo na waliofanya kwa malengo wapo ambao wameacha. Kwa waache, sio kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi magonjwa ni mengi. Na pengine wengine wana watoto labda wanategemewa baadaye. Sasa ukidanga saa hizi ukapata gonjwa saa hizi, mtoto wako atalelewa na nani hivyo?
Okay, asante kwa time yako.
Haya, asante.
Bana, tulikuwa na moja kati ya mdau, au sio? Tumepiga naye story mbili tatu. I think utakuwa umechukua pointi na umepata kujifunza vitu vingi sana. Tupo maeneo fulani hivi na bado tunaendelea kupiga story na wana, au sio? Usisahau, au sio? Heshima yako.
Ah, salama tu.
Harakati zinasemaje bro?
Harakati ziko poa kabisa.
Watu wanataka kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Eli Mlinzi Peter Terry.
Eli?
Eli Mlinzi Terry.
Eli Mbizi Terry.
Yeah.
Okay, ukisikia neno kudanga huwa unapata picha gani katika akili yako ama waga unapata maana gani ukisikia neno kudanga?
Kudanga ina maana kuwa ni mwanamke ambaye hajatulia, anatembea na wanaume wengi wengi. Hii imekuwa ni msemo wa siku hizi wa wanawake wengi wakiwa na kutaka kutembea na wanaume wengi wanasema naenda kudanga. Hiyo ndio neno ambalo nalijua mimi.
Jamii ama wazee wa kwenye jamii zetu waga wanawachukuliaje ama tuseme wanawachukuliaje wanawake ama watu wa design hii? Wanakuwa na mitazamo gani kuhusiana na watu hawa ambao wanadanga? Tunafahamu kama wadangaji.
Ni kutokuwa na maadili. Maadili yameporomoka sana kutokana na huu utandawazi. Naweza ndio kitu ambacho kinasababisha jamii imeingia katika masuala kama hayo. Ndio.
Okay. Tunatumia njia gani kukinga ama kuwalinda watoto wetu ama kizazi ambacho kinakuwa kwa sasa hivi kitakutana na hizi ishu za kudanga na vitu vingi sana ambavyo vinatokana na utandawazi?
Inabidi ni kuwapa elimu, kuelimisha huku tulikotoka, mambo ya kuwa hivi. Kwa hiyo vijana inabidi wapate elimu kwa kweli. Inabidi wapate elimu kwa kweli. Hili jambo sio zuri, sio jema, linaleta la promosha maadili yetu. Ndio.
Neno moja kwa watu ambao wanakuangalia hivi sasa.
Mimi naomba tufuate maadili yetu ya zamani. Vijana wabadilike, wawe na maadili mema, ndio hivyo. Asante sana.
Asante kwa tamu yako.
Asante sana.
Bana, tulikuwa na moja ya watu ambao wamepata kutufunza vitu vingi sana kuhusiana na neno kudanga ama kuhusiana na hali ya kudanga. Tunaelewa utandawazi umeleta vitu vingi sana, umeleta maneno mengi sana. Yes, na vingine vikiwa ni athari kwa jamii yetu, lakini pia vingine vikiwa vinaleta faida kwa jamii yetu. Sasa kwenye swala la kudanga kidogo limekuwa na changamoto na limekuwa na mawazo hasi kwenye jamii yetu, au sio? Wewe kama mdau pia una nafasi ya kuacha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Mimi naitwa Wahid Boy, sign out. Aye.